SPRITE BBALL KINGS TV Show. Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Shout out to Sprite kwa sababu ile vibe la mtaani kuhusiana na mpira wa kikapu limerudi. Shout out to East Africa Radio, EastAfricaTV, Sprite. Mimi nakuelewa kinoma noma, wewe ni kinywaji sahihi kabisa cha kukata kiu yangu nikiwa humu ndani napiga story na wanaotizama TV right now. I'm hyped up. Pew, pew. Karibu sana kwenye show, ndo muda wake huu. Leo nakuletea kwako wapambanaji waliopambana kwenye SPRITE BBALL KINGS wa kuitwa The Fighter tokea viwanja vya TANESCO vilivyo karibu kabisa na ubalozi wa Marekani. Wewe weka na furahia ubaridi mtamu kabisa wa Sprite na show kali kutokea EastAfricaTV. Oh, wanangu we, yetulieni alafu acheni kuangushia show kali ya Kinyamwezi SPRITE BBALL KINGS TV show na wana ni The Fighter. Tunafanya hivi. Chukua Sprite yako alafu kama una vipopcorn pale navyokula, alafu tizama game linavyoenda.
Jina naitwa Kelvin Walsh, nicheza timu ya The Fighter katika mashindano ya BBALL Kings na position nayocheza ni shooting guard. Nilienda kusajili pale mawasiliano, nadhani ilikuwa mida saa 10 hivi, then nilikuwa tayari ninayo list ya wachezaji wangu. Game ya kwanza ilichezeka JK, yes JK. Tulikuwa watu 7 lakini tuliweza kuwafunga timu ya Mbezi, ilikuwa vijana wadogo. Kwa hiyo sisi kwa sio challenge kubwa. Then next tukaenda Airwing kule, tukacheza against another team ya madogo, walikuwa labda under 18 tuseme, karibia timu nzima. Tukawafunga, tukapita hadi quarter finals. Pia tulipofika quarter finals tukakutana na timu ngumu ambayo ina experience, wachezaji wazuri, walikuwa na more manpower. Sisi kidogo tulikuwa hatujajiorganize vizuri. Tulifungwa pale uwanja wa UD na game kidogo nisema labda referees pia walichangia cause walikuwa oni foul zetu, foul zilikuwa zinaitwa upande mmoja, but then tulifungwa hivyo hivyo, hatukugive up, tulifungwa kwa point kama 30 hivi, lakini game ilikuwa nzuri.
Kwa jina naitwa Trofimo Chechigwele Chemundugwao, ni mchezaji wa The Fighter katika msimu uliopita wa BBALL Kings 2017 ambao umeisha mwezi wa 8 sijui I think. Na pia vile vile katika basketball na katika timu yangu ya The Fighter nilikuwa nacheza namba 2 ama namba 3. Na pia vile vile kama kocha atanihitaji kwa muda mwingine naweza nikacheza hata katika position ya point guard namba ambayo ni namba 1. Lakini mimi nature yangu ni namba 2 au namba 3 katika mchezo wa basketball ambao ni shooting guard ambaye anacheza pembeni katika wings zile pembeni. Ndo nafasi yangu katika basketball. Okay, ukiangalia kuanzia mwanzo na hata wakati tunaunda timu, tulichukua wachezaji though tunatoka wengi timu moja, lakini unakuta kuna wengine wa muda mrefu hawajacheza, kuna mwingine hivi wengine hivi, kwa sababu walikuwa wanahitajika tu wachezaji watatu wa ligi na pia vile wengine ambao hawachezi hata ligi, ambao wengine walikuwa wanaendelea shughuli zao. Lakini all in all ni kwamba wakati tunaanza tulikuwa na malengo, na kitu ambacho nilichokuwa nakipenda kwamba watu wote tulijiwekea malengo, tukaangalia kwamba kwa nafasi moja ama nyingine kwamba wote tunataka ile hela, tunataka kufika pale, tunataka kufika kileleni ambao katika finali, na aim yetu ilikuwa ni kuweza kufika katika kuchukua kile kitita cha milioni 10, milioni 10 I think. Yeah. Lakini ukiangalia kwa nafasi moja ama nyingine, tuliweza kushinda mchezo wa kwanza, na ukiangalia katika mwanzoni kabisa, na tukafanikiwa baada ya ile draw kufanyika, tuliweza kufanikiwa na kuweza kupita na katika tukaingia raundi ya pili ambayo ilikuwa ni tulikutana na katika hatua ya mtoano ambayo zilibaki timu almost zilikuwa timu 18, 19 I think. Tukapita nako tukashinda, tulicheza na wale madogo wa kule wapi? Walikuwa madogo wa I think sijui ni Buguruni, na I think kama Buguruni hivi. Nako tukafunga tukashinda na tukaingia hatua ya robo finali. Sasa hatua ya robo finali tukaja tukakutana na mabingwa ambao walijiita mabingwa na walijiamini tangia mwanzo, ambao ni timu ya Mchenga. Ukiangalia kiukweli, wenyewe walijihakikishia walipokutana na sisi na walijiona kwamba wenyewe ndio kila kitu, lakini sisi wenyewe tukasema tunapigana hadi dakika mwisho na pia vile vile tutaweza kuwa vizuri. Lakini kwa bahati mbaya though, katika mchezo wa robo finali kuna baadhi ya wachezaji wetu ambao ni key players, kama kina Jojo, wote au nini hawakuweza kucheza kutokana na sababu za hapa na pale. Lakini light kama Nani angekuwepo, kina Jojo na baadhi ya key players wetu angekuwepo wote, tungeweza kufanya vizuri katika ule mchezo kule katika viwanja vya UDSM.
Kitu cha kwanza tulijua tournament itakuwa rahisi kwa sababu watu wengi walikuwa ndo kwanza wamestuka tu kuhusu mashindano. Kwa hiyo tulikuwa tuja organize vizuri timu yetu, ilikuwa zaidi ya wachezaji ambao wana experience, wachache sana walikuwa kwenye ligi, nadhani walikuwa wachezaji watatu. Lakini wengine wote walikuwa na experience, wachezaji wa zamani pia walikuwepo, ma post players, walikuwa na kila kitu. Sisi tulikuwa more kwa na watu zaidi wazuri juu kuliko chini, walikuwa wanachukua rebounds. Kwa hapo tu ndo tulipofeli.
Mimi naitwa Saleh Ramadhan. Ni michuano mizuri ambayo imekuja kuleta hamasa kwenye basketball. Yaani ni kama basketball imerudi tena, kwa sababu kuanzia zamani mashindano yalikuwa hayana hamasa hamasa, si pesa hivi posho nini. Lakini mimi naona imekuja kuleta hamasa, imerudisha basketball.
Michuano ilikuwa mazuri, organizing was good. Kuchagua location tofauti pia ilikuwa vizuri ili watu nao waone viwanja vingine tofauti tofauti. Zawadi ilikuwa nzuri pia, sababu waliweka hela nyingi na pia MVP alipewa zawadi ambayo kwa mashindano mengi MVP hapewi zawadi. So naona mashindano yanaendeshwa vizuri tu. Kidogo labda upande wa officiating ilikuwa kidogo kuna utata cause walikuwa saa nyingine inaonekana wanabeba timu nyingine, ila otherwise the organization was good. The advertising pia ilikuwa vizuri kwenye TV sababu watu hadi mitaani walikuwa wanaangalia, walikuwa wanatuambia tunaangalia mashindano yenu. Kwa ndio hivyo, yani kwa ujumla it was a good tournament.
Viwango, kusema kweli, viwango vinapanda kutokana kwa ile BBALL Kings wakati inaanza na ambavyo ilivyokuwa yani ambavyo ilikuwa inazidi kwenda, yani viwango vya wachezaji vilikuwa vinaendelea yani kukua. Watu wakianza kufikiria kwamba ikifika finali labda nitapewa zawadi fulani, viwango vikawa vinakuwa. Hata sasa hivi hii NBL nimeona watu wameimprove sana. Nafikiri ile imesaidia.
Kiukweli ukiangalia hata kabla ya mashindano yaliyopita ya BBALL Kings hayajaanza, kuna exposure ambayo nilikuwa sijaipata. Ukiangalia kuna baadhi, yani ile hata ile experience ya kucheza mashindano ambayo competitive games. Though nishawahi kucheza ligi ya Dar es Salaam lakini kwa msimu mmoja, lakini naona kabisa ligi ya BBALL Kings kwa jinsi ilivyokuwa na ushindani na pia vile vile kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wamepania kuchukua kile kitu cha fedha, ilikuwa inaonekana kabisa kwamba kuna competition kubwa, na katika kiwango changu mimi mwenyewe katika basketball nadhani kimeongezeka kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu nimejifunza mambo mengi kupitia watu wenzangu wanaojua zaidi zaidi yangu, na pia vile vile hata wale mabingwa tumejifunza mengi sana kutoka kwa wale watu wa Mchenga, na pia vile tumeona jinsi gani watu wana uchu na watu ambao jinsi gani ambavyo wako serious katika swala zima la kugombania kile kitu cha fedha, kugombania kombe, na hata pia vile vile katika uchu wa kuchukua mchezaji bora ambaye tulimuona Barongo naye pia vile vile anachukua. Nimejifunza mengi kutoka kwake, na always wanasemaga jifunze kutoka kwa wale watu waliokuzidi. Watu waliozidi nimejifunza mengi, nimejifunza ule uchu, ile fighting spirit, na hiyo yote ni chachu ya mimi kuweza kuwa bora katika msimu ujao na kujiandaa vyema na kufanya mazoezi kwa bidii katika msimu ujao wa BBALL Kings ambayo itakuwa ni mwaka 2018 inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia uzima. Kiukweli katika fainali kati ya Mchenga na TNT, ukiangalia kiukweli mwanzoni Mchenga walionekana kwamba watu ambao wako vizuri sana, na pia vile ukiangalia katika kila idara walikuwa wamekamilika kuanzia namba 1 hadi namba 5. Hata pia katika benchi lao la ufundi, ukiangalia ile benchi walikuwa vizuri, na hata ukiangalia sabu kwamba akitoa jembe anaeka jiwe, yani akitoa jembe anaeka jiwe, yani kwamba ni mwamba juu ya mwamba. Lakini ukiangalia wachezaji wa TNT kwa nafasi moja nyingine walikuwa wazuri, lakini ile starting five ndio ilikuwa nini, ilikuwa strong kidogo ukilinganisha na nini, ukilinganisha na timu ya Mchenga. Lakini kwa nafasi nyingine pia vile vile ukiangalia benchi la TNT, benchi lao kiukweli halikuwa very strong, kwa sababu ukiangalia mchezaji anayetoka na mchezaji anayeingia unakuta unaona kuna tofauti kidogo, kwamba unakuta kama mchezaji kama Eric akitoka na pia vile akija kuingia mwingine unakuta Kidogo kuna mapungufu kidogo, lakini all in all, lakini mimi nilipenda mwisho siku kwamba ukiangalia hata game 1 ndio walioshinda, kwamba Nchenga walijihakikishia kuanzia mwanzo, walijihakikishia kwamba wenyewe wanaweza kuchukua ubingwa na pia vile watashinda game zote zile tano katika finali. Lakini ile fighting spirit kwamba walijiamini watu wa TNT, walijiamini sana kwa kusema kwamba this we got this kabisa, tunaenda hadi dakika ya mwisho na tutapigana hadi dakika ya mwisho. Na ukiangalia hata ukiangalia katika game 2 waliweza kurudi, na katika game 3 Nchenga alishinda, lakini game 4 tulishuhudia kabisa watu wanaenda hadi sekunde ya mwisho ambapo Eriki anakuja kufunga ile basket ya mwisho kama unakumbuka, na walipigana hadi mwisho. Na nilipenda hata katika ule mchezo wa mwisho wa finali ambao walikabidhiwa kombe ya Nchenga, walishinda, lakini walishinda kwa overtime, waliingia hadi overtime, na tuliangalia ili zilibidi yule jamaa apige free nani zile ni free throw mbili ndio ili wa tie game, na pia vile wakupeleka mchezo na nili overtime. Lakini ukiangalia Nchenga alishinda kwa tabu sana na yani tofauti na jinsi ilivyotegemewa. Lakini cha msingi mimi nilikuwa nazungumzia ni bench. Benchi la Mchenga walikuwa vizuri kidogo kulinganisha na benchi la TNT. That's why ndio maana hata wenyewe walijihakikishia ubingwa kuanzia mwanzo kwamba kitoa mwamba wanaika mwamba. That's why ndio maana walijihakikishia, lakini fighting spirit ya TNT nilikubali sana. That's why.
Mchenga waliofunga TMT kwenye final, kwanza waliwaini kwenye big man kule. Big man walikuwa wanaingia ndani wana draw foul nyingi, ikasababishia wale nani TMT kutolewa foul tano.
Fainali ilikuwa tough, ilikuwa nzuri sababu watu wengi wategemea Mchenga watashinda kwa sweep ambayo 3-0 au 4-0, lakini TMT wakapigana, wakapambana na wakafika walipofika, lakini ndio hivyo, game ikawashinda, game ya mwisho wakafunga.
Nafikiri walikuwa na utulivu katika game. TMT walikuwa kama dakika kota kama ya tatu hivi walikuwa kama wamepanic hivi, si wale ndio wakatumia advantage ya kushinda bana. Kama sikosei, sijui ilikuwa game 3 ile, ilikuwa kama ni Mchenga walikuwa tayari wanataka yani tayari wachukue ubingwa, lakini kuna jamaa anaitwa Eric alipiga 3-1 kwenye kona kule, ilibadilisha kila kitu kwenye mchezo. Yani ile sitasahau kwenye bball King ambayo hii imepita.
Kiukweli ukiona kabla hata ya 2017 msimu wa 2017 kuanza wa Sprite bball Kings, watu walikuwa wanachukulia easy mwanzoni kabisa, lakini tumekuja kuona kwamba watu wako serious kuelekea mwishoni, kwamba watu ukiangalia hata finali kuanzia hata watu wa robo finali unaona watu jinsi walivyokuwa serious na watu wanavyozidi kubadilika na kuwa kama mbogo. Lakini kiukweli ukija kuangalia kwa 2018 mambo hayatakuwa the same. Kwamba namaanisha nini? Zile timu ambazo ziliingia finali mwaka jana na zitahadharisha kwamba zijiangalie, na pia wasipoangalia wanaweza hata wasirudi tena kule kule. Na hata Barongo mwenyewe aliyechukua MVP anaweza asichukue, kwa sababu ukiangalia watu wameona kwamba hii kitu kumbe kwamba bwana hii kitu iko serious, kweli iko serious. Lakini ule mpunga kwamba watu walikuwa wanachukulia labda bwana hivi, labda unajua wengine anaweza kawaza labda hiki, mwingine anawaza hiki, bwana labda iko haiko nini. Lakini kiukweli ukiangalia hata finali kweli uliona kwamba kweli watu walikuwa wanapigana. So kwa mwaka 2018 watu watajiandaa tangia stage ya kwanza, na kuna baadhi ya sheria ambazo watu walikuwa hawazijui kutokana labda na mambo mengi, lakini watu watakuwa washajua sheria kwamba tangia mwanzo, na pia kama zile sheria za walkover sijui nini kwamba hazitakuwepo, kwa sababu tulienda kwenye kikao tukadiscuss, lakini ukiangalia still wale watu watapiga, yani kwa msimu ujao aisee, yani utakuwa very challenging na kuliko hata msimu uliopita, kwa sababu watu watakuwa serious kuanzia stage ya kwanza.
Mtatarajia sisi kufika fainali sababu sasa hivi tutajiandaa mapema, sababu tunajua mashindano yapo. So tutajiorganize vizuri, kila position itakuwa na mchezaji mzuri, hata kwenye bench itakuwa na timu nzuri. Kwa hiyo mtegemee sisi kufika fainali na ikiwezekana tuchukue hata ushindi.
Hiyo ni mipango ya pembeni, kwa sababu tukianza kuitangaza mapema kuna watu huko watajiandaa, lakini yani vitu vile ambavyo vitakavyofanyika na usajili ambao tutakaofanya itakuwa ni surprise, na nadhani watu wote wataona kitu gani ambacho sisi, kwa sababu wachezaji ambao tumewachukua, kuna mchezaji anatoka Ligi College ya Marekani nakwambia.
Fanya mazoezi tu kama hivi ambavyo umeona tumekuja kufanya mazoezi. Tunajipanga kuanzia mwanzo ili mbeleni huko tusije tukavuruga.
Lakini tunawaambia na tunawatahadharisha kwamba msimu wa 2018 I say itakuwa ni balaa, tutakuwa tuko vizuri vibaya na tunafanya mazoezi mwanzo mwisho na tuko vizuri na Nchenga, na watumie hii habari kama mtakuwepo tena msimu ujao. I say acha nicheke tu nisongee mengi.
Role model wangu ni Stephen Curry. Ni Stephen Curry kwa sababu ukiangalia kwa nafasi moja nyingine, kwanza tunacheza position sawa, mimi nacheza kama namba 2 na pia au namba 3, na pia vile vile Stephen Curry ni mchezaji ambaye yuko ni hodari katika mitupo ya 3 point ile, katika point 3. Na pia vile mimi tangia mdogo, tangia naanza kucheza basketball nilikuwa napenda kurusha katika mitupo hii ya 3 point. Sasa nimejikuta kwamba kuna kile kitu ambacho nikiangalia kwa Curry vile jinsi anavyo shoot 3 point, na pia mimi ninapenda kushoot 3 point by nature tu. Hata uwanjani napenda sana kushoot 3 point. Ukiangalia tunarandana, that's why ndio maana waga namfuatilia sana, hata naangalia video zake YouTube, hata kuna baadhi ya documentary zake katika vingamuzi naangaliaga, na pia vile vile kile kitu, na pia vile hata ile fighting spirit akiwepo uwanjani, ukiangalia hata kuisaidia timu yake kikweli, that's why ndio maana namkubali. Lakini the main objective ni kwamba jinsi anavyoshoot 3 point Stephen Curry, na mimi ninapenda sana kushoot 3 point nikiwa uwanjani mara nyingi sana, that's why tangia mdogoni nilikuwa napenda sana kufanya hivyo vitu.
Kwa mchezaji wa ndani kuna mchezaji mmoja anaitwa Chris Abuto, tunacheza naye timu moja inaitwa Pazi. Ni mchezaji mzuri sana, anaweza akacheza juu, akacheza chini, ana shoot, kila kitu anafanya. Kwa natamani siku moja niwe kama yeye na nichukue namba yake, jezi namba 14. Na mchezaji wa nje ambaye namkubali sana ni Stephen Curry. Ni shooter mzuri sana, ana drive in, ana dish, kila kitu anafanya.
Kiukweli kwa upande wangu mchezaji bora alikuwa ni Eriki. Kwa upande wangu mimi, the real MVP alikuwa ni Eriki. Kwa sababu ukiangalia hata katika timu yake yeye ndo alikuwa the key player, na pia vile vile watu wote walikuwa wanamwangalia yeye. Na ukiangalia yeye alipigana hadi mwisho na alikuwa na ile fighting spirit hadi mwisho. Lakini ukiangalia timu ya Nchenga ilikuwa inasapotiwa sana na benchi, nani I mean benchi lile, kwamba mchezaji akitoka anaingia anakuja kufanya yale yale ambayo yule mchezaji aliingia ambaye ametoka alikuwa anafanya uwanjani. Benchi lililosaidia sana Nchenga, lakini kiukweli kwa upande wangu Eriki alikosa support. Eriki angepata hata mtu mmoja tu ambaye yupo ambaye au anarandana na yeye kidogo, kiukweli yani ingekuwa shughuli nyingine. Lakini kiukweli kwangu mimi Eriki alikuwa the MVP, the real MVP.
Kwa mchezaji anaitwa Amini Mkosi, ni post player mzuri sana kwangu mimi, ana block shots, anachukua rebounds, anafunga pale chini. So kwangu mimi Amini Mkosi ndo alinivutia sana, mchezaji wa Mchenga.
Cha msingi mimi naona the main objective ni kwamba kuendeleza mchezo wa basketball Tanzania ni kuanzia chini. Tunaanzia chini kwa watoto wadogo, na pia vile tumeona kama katika ile Junior NBA ambayo inafanyika pale Kidongo Chekundu. Cha msingi ni kuanza kuwekeza chini katika academy, katika kuwafanya watoto kuwa bora. Na tumeona kwamba hata mashindano ya NBA nini Junior NBA ambayo yameisha juzi hapa, umeona kabisa wanaanzia watoto chini, na ukiangalia kuna vipaji vingi ambavyo kuibua vipaji kutokea chini, kwa sababu lazima uwezeke msingi ili nyumba iweze kusimama vizuri. That's why ndio maana nasema kwamba tuanzie chini ili kukuza mchezaji wetu wa basketball, hata kwa wale wachezaji kwamba hata sisi tuliopo ni wachezaji wazuri, na pia unaweza ukatokea mashindano ambayo labda kama Sprite BBall Kings au nini, lakini tuweza tukafanya vizuri, lakini still kwamba tunahitaji wachezaji kwamba kwa miaka 10 ya baadaye kwamba je, timu ya taifa yetu ya basketball itakuwa wapi? Therefore inabidi tu invest chini, tuangalie chini, kuanzia chini kwamba tunafikia wapi. That's why ndio maana, lakini cha msingi ni kwamba tuanzie chini kwenye misingi, kwenye roots, alafu twende juu kwa ajili ya miaka ya baadaye, kwa sababu wachezaji wa leo ndio wachezaji wa kesho.
Sana sana naweza kusema tuanze na youth, tuanze na watoto, wakuzwe, wacheze, viwanja viongezeke, mipira iwepo, coaches pia wawepo, kila kitu, yani officiating pia wawe na officiating crew nzuri, na ligi iwe organized, na hizi tournaments kama BBall Kings zinatakiwa ziwepo zaidi na zaidi kila mwaka.
Mimi nafikiri waboreshe tu kwenye zile sheria zao. Sheria mi naona kama zilikuwa hazijakaa vizuri hivi, kwa sababu kuna timu nzuri zimetoka mwanzoni huku kwa sababu labda ile ya mtu hajafika uwanjani anapewa ushindi, unakuta timu sio nzuri lakini wamepita tu hivyo hivyo. Mimi nafikiri katika sheria kidogo waboreshe, alafu katika usajili pale wawape timu muda kidogo wa kujiandaa vizuri, kwa sababu ile watu walikurupuka, alafu wengine wakashindwa kuja, wengine walikuwa mikoani wamesajili watu lakini wameshindwa kuja, kwa hiyo muda ulikuwa mfupi. Ndio maana watu wengine wakawa wanapewa walkover, hawajatokea wachezaji wote. Lakini timu ambazo zimetoka mimi nafikiri zilikuwa nzuri sana.
Kiukweli ukiona kuanzia mwaka wa msimu uliopita wa 2017, na kwanza napenda niwapongeze sana kwa sababu kitu kama hiki kilikuwa hakipo kabisa, na naona kabisa kwamba kimeleta chachu katika watu wameanza kucheza basketball sasa hivi. Watu wameanza kucheza basketball, watu wameanza kuvutiwa na mchezo wa basketball, na hata ukiangalia walikuwa wanaenda katika viwanja mbalimbali kuweza kusambaza mchezo wa basketball katika mitaa. Ukiangalia hata kama kauli mbiu yenyewe inavyosema, still bado kwamba kuna watu wengi ambao wamekuwa wakijianza kujiingiza kuweza kujifunza mchezo wa basketball kwamba kutokana na ile msimu uliopita na pia vile hata ile kile kitu ambacho kilikuwa kimewekwa. Na kwa upande wangu nawapongeza sana kwa hilo. Na pia vile vile kwa kitu kingine ni kwamba kwa msimu ujao, kikweli cha msingi mimi naomba kwamba kama sheria ziwekwe mapema kwamba kila mtu ajue kwamba hata kabla michuano haijaanza watu wote wajue kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki, labda sheria ya okofa iko hivi, sheria ya hiki kiko hivi, sheria hivi kiko hivi. Therefore tangia mwanzo kwamba waweke sheria kwamba watu wajue, kwa sababu naona kwamba watu walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na sheria, mambo ya okofa, mambo ya nini, lakini sasa hivi naomba kwamba watangaze hata katika zile kanuni na sheria ambazo walikuwa wanazitoa kabla ya michuano kuanza, sisi naomba wazitoe zote, na pia vile zile strict na zifuatwe kwa yani kwamba wanasema sheria ni msumeno, kwamba mwanzo hadi mwisho, sheria ya kwanza hadi mwisho watu wanazijua hata miezi miwili kabla hata michuano kuanza, michuano ijayo mwaka 2018.
Naweza nikasema endelee na kazi nzuri na tunatumaini kwamba itakuwa zaidi kubwa na kubwa East Africa TV and Radio, na endeleeni kuadvertise, kuendeleza mashindano haya yatasaidia sana katika basketball ya Tanzania.
Asante sana kwa kuitizama Sprite BBALL Kings kupitia TV yako. Umesikiliza sauti nzuri yenye bashasha Malkia Fifi. Mimi naye tutakutana tena humu ndani Jumamoko ingine, cause I'm here to make you happy. Na hiyo ndo raha ya Sprite. Shout out kwa East Africa TV, East Africa Radio. Kinywaji sahihi kabisa mtaani ni Sprite, kwa sababu sio tu inakata kiu, inaleta pia faida mtaani, kwa sababu wale wacheza basketball wote tunajua sehemu gani pa kuangalia. Mimi naitwa Frida Amani, they call me Malkia Fifi. Pew, pew.
Sprite BBALL Kings TV Show. Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.